Hayo yote nimekaribishwa hapa, naomba nianze kwa kujitambulisha. Ni kwa majina naitwa Donatila Vedasto, nasimamia kitengo cha biashara na masoko kilichopo katika divisheni ya biashara, viwanda na uwekezaji katika jiji la Dodoma, na ndio nasimamia biashara zote na masoko katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo karibuni sana katika fursa hii ya Tangaza na Kitaa. Kimsingi mnatangaza biashara zenu. Kabla sijaanza kutoa elimu, nianze kutoa nini maana ya biashara, kwa sababu huwezi kuenda kutoa elimu ya biashara bila kujua nini maana ya hicho kitu kinachotangazwa kwa maana ya biashara. Nini maana sasa ya biashara? Biashara maana yake ni kwamba ni ile kitendo unaweza ukawa unauza bidhaa au kutoa huduma kwa lengo maalum la kupata faida. Ukishakuwa kwenye situation ya namna hiyo, maana wewe sasa unafanya biashara, na kwa mantiki sasa wewe ni mfanyabiashara ambayo tunakutambua kama mfanyabiashara, kwa sababu kwenye lengo la kupata faida kwa ajili ya kupata kuongeza kipato cha familia yako, lakini pia kuongeza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya kupata maana rasmi ya biashara ni nini, naomba nijielekeze zaidi katika swala zima la uendeshaji wa biashara. Uendeshaji wa biashara unahitaji mbinu nyingi sana ili uweze kwenda kukua. Na kimsingi kila mfanyabiashara wa aina yoyote anatamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mwisho wa siku apate kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa ili uweze kufika katika hatua ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, huwezi kuenda tu, lazima uwe na nidhamu kwanza katika biashara. Unakuwa na nidhamu vipi kwenye biashara? Kwanza unatakiwa upate elimu na pate pia uwe na nidhamu ya utunzaji wa pesa. Kwa maana ya faida ambayo unaipata, ujitahidi sana iwe katika kuendeleza biashara. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba biashara yako unayoifanya wewe haina uhusiano na wewe. Biashara ni organization nyingine na wewe ni mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukathubutu hata siku moja kuchanganya biashara yako pamoja na wewe. Nasema hiyo nilikuwa na maana gani? Ushangaa wafanyabiashara wengi wanafanya biashara, anapata faida, hiyo faida ambayo anaipata ndio anaenda kutatua matatizo yake, mfano kulipa kodi, analipa sijui vikoba, aenda kununulia vitenge, aenda kununulia nguo. Ukishakuwa anafanya biashara ukajiingiza kwenye mambo ya namna hiyo, kimsingi huwezi kufanyaje, huwezi kukua. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na nidhamu ya pesa kwenye ufanyaji wa biashara, kwa maana ya kwamba ile faida ambayo unaipata asilimia kubwa sana unairudisha kwenye biashara yako, ili mtaji wako uweze kufanyaje, uweze kukua. Kwa hiyo utashangaa uko unarudisha asilimia kubwa kwenye biashara yako, kwa maana kukuza mtaji, biashara yako itakuwa kutoka pale ulipokuwa kama ni ndogo, itakuja kuwa biashara ya kati, and then unakuja kuwa biashara mkubwa. Pamoja na mambo ya nidhamu, huwezi kuwa mfanyabiashara halali kama huwezi kufuata sheria, kanuni na taratibu za biashara ambazo kimsingi zimetungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila mfanyabiashara anayefanya biashara halali ni lazima azifuate. Kwa mantiki hiyo sasa, kila biashara ambayo ni halali unatakiwa ufanye biashara kama wewe ni mfanyabiashara kwa kufuata sheria hizo. Ya sheria hizo ni zipi sasa? Natakiwa upate vibali vyote ambavyo vinakuwa rasmi, ambavyo vinakuwezesha wewe kufanya biashara zako kwa uhuru. Mfanyabiashara yote ambaye anafanya biashara bila kufuata sheria ambazo zimetungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi huyu si mfanyabiashara halali, na kimsingi pia anajirudisha nyuma katika maendeleo yake, kwa sababu hizi sheria zimetungwa ili ziweze kufuatwa, na kwa kuwa wewe mfanyabiashara ili ziweze kukua lazima uzifuate. Kwa mantiki hiyo sasa, kila mfanyabiashara cha kwanza kabisa anachotakiwa kufanya, ukishakuwa mfanyabiashara lazima ujitahidi urasimishe biashara zako. Tunarasimishaje biashara? Biashara tunazirasimisha kwa kupata vibali mbalimbali ambavyo vinatakiwa kutokana na aina ya biashara yako ambayo unaifanya. Vibali ambavyo tunavipata viko wazi na vinaeleweka, japo wafanyabiashara wengi huwa hawafuati, na mpaka uwafuate, uwaelimishe au uwalazimishe, wakati mwingine ndio wanakuja kupata hivyo vibali. Kwa hiyo vibali ambavyo unaweza kulazimisha biashara yako, cha kwanza kabisa ni leseni ya biashara. Ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri na ambaye unaweza kukua, lazima upate leseni ya biashara. Lakini nasemea kwa zile biashara ambazo ni halali, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine wanafanya biashara ambazo si halali. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali, kikubwa kabisa lazima upate kibali kwa maana ya leseni ya biashara, lakini pia unatakiwa uende TRA ukadiriwe mapato. Lakini pia hapa tumezunguka kwenye mabanda mengi sana, tumeona wafanyabiashara wengi wanasindika bidhaa mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa TBS. Lazima ufike sehemu ambapo unaitwa TBS waweze kuangalia ubora wa bidhaa zako. Lengo maalum la kufanya hivyo kurasimisha biashara ni nzuri, kwa sababu kwanza itakufanya wewe unatambulika, na ukishatambulika sasa hata biashara yako itaweza kupata masoko.
Tunaona wafanyabiashara wengi, mnakuta mtu anafanya biashara kinyume na sheria, kwa maana anavyo vibali, anapata tabu kwa kupata masoko. Kwa hiyo ukishakuwa umerasimishwa, kurasimishwa kwako wewe kutakutambulisha, maana yako na uwezo wa kwenda sehemu yoyote ukauza bidhaa zako kwenye soko lote, kwa sababu unatambulika. Lakini pia kitu kingine, huwezi kukua. Sisi tunajua Tanzania mtaji wetu ni midogo sana. Kwa hiyo usipoenda kujirasimisha, maana yako utakosa na zile fursa za kuweza kuhangaika katika sehemu za institution za utoaji wa pesa, kwa maana ya benki na watu wengine wanaotoa mikopo. Kwa sababu hata kama mimi siwezi kutoa mikopo kwa mtu ambaye hajarasimisha biashara yako. Kwa hiyo faida moja wapo ya kurasimisha biashara, kwa maana ukishapata vibali na kuwezesha wewe kama mfanyabiashara unakuwa na uhusiano mzuri katika taasisi za utoaji wa pesa, kwa maana utapeleka ile vibali vyao, watakujua kabisa huyu mfanyabiashara amejirasimisha, lakini pia anafanya biashara kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku atakupatia mtaji, kwa maana kukupa mkopo ambaye ina riba nafuu. Mwisho wa siku utaongeza mtaji wako and then utaendeleza biashara yako wewe. Kwa hiyo ni waaliko wafanyabiashara wote tuwarasimishe biashara zetu, tupate vibali, tufanye biashara kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunajitangaza sisi na si kwa faida ya aina mtu yeyote. Faida ya serikali inapata faida kwa maana inapata kodi kwa sababu ada lazima ilipiwe, lakini pia TRA watalipa kodi. Ndio tunaona hapa tunaopata madawa hospitalini, lakini pia barabara zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa. Lakini bila kufanya hivyo tunafanya mtu hata kama ni kidogo ulipe kidogo, angalau tuingize mapato serikalini. Lakini kumbuka na wewe inakusaidia kama mfanyabiashara, utajitangaza, utaweza kufanya kulipa, kuuza bidhaa zako katika sehemu mbalimbali, kwa maana ya masoko. Sasa hivi tunaona kuna masoko mbalimbali yako East Africa, unaweza ukatangaza bidhaa ukatoka hata nje ya nchi Tanzania ukaenda kuuza bidhaa zako. Lakini kama hujarasimisha biashara yako, kwa maana kwamba haina vibali, mwisho wa siku utafanyaje? Utakosa fursa ambazo zinaweza kukusaidia wewe katika nini? Katika kukuza biashara zako.